Usiku wa kuamkia leo licha ya kuwepo mkataba wa kusitisha kushambuliana. Rais wa Ukraine amerejea wito wake wa kutaka kupatiwa mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga. Na klabu ya soka ya Simba nchini Tanzania imeaga mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Habari kamili. Khartoum. Mapigano makali yameshuhudiwa kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, usiku wa kuamkia leo, huku pande hasimu zinazoongozwa na majenerali wawili wanaowania madaraka zikilaumiana kwa chanzo cha makabiliano hayo. Wingu jeusi la moshi lilitanda juu ya viunga vya mji wa Khartoum kufuatia kuzuka kwa mapigano hayo licha ya kurefushwa makubaliano ya kusitisha mashambulizi kwenye mzozo huo unaotimiza wiki mbili. Umoja wa Mataifa umearifu kwamba mapigano mengine yanaendelea kwenye mitaa ya jimbo la Darfur ambalo tayari limeharibiwa kwa vita. Hapo jana Uturuki ilisema kwamba ndege yake moja ya kijeshi ilishambuliwa, tukio linalodhihirisha hatari inayoyakabili mataifa yanayojaribu kuhamisha raia wake kutoka nchini Sudan. Mapigano nchini Sudan yalizuka Aprili 15 kati ya vikosi vinavyomtii mkuu wa jeshi na kiongozi wa taifa Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya vile vya hasimu wake Mohamed Hamdan Daglo anayeongoza kikosi chenye nguvu cha RSF. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewarai washirika wa nchi yake kuipatia Ukraine mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga ikiwemo ndege za kivita baada ya mashambulizi ya Urusi kuhujumu maeneo ya makazi ya watu. Akizungumza kupitia ujumbe wa kila siku kwa njia ya video, Zelensky amesema bila anga iliyo salama, ulinzi wa taifa hilo utaendelea kuwa mashakani, na amewataka washirika wa nchi hiyo kuipatia Ukraine mifumo na zana zinazohitajika. Kiongozi huyo amelaani vikali mashambulizi dhidi ya mji wa Uman ambayo imesababisha vifo vya watu 23 ikiwemo watoto watatu na kuitwisha jukumu Urusi kuhusika na hujuma hiyo. Zelensky amesema ukatili wa Urusi unaweza kuzuiwa kwa kutumia silaha kama wanavyofanya wanajeshi wa Ukraine, lakini vile vile kupitia vikwazo vikali vya kiuchumi kutoka jumuiya ya kimataifa. Budapest. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametumia siku yake ya kwanza ya ziara nchini Hungary kuhimiza amani barani Ulaya na kuwatendea wema wahamiaji wanaokimbilia kwenye mataifa ya bara hilo. Ajenda hizo zilikuwa kipaumbele cha kiongozi huyo wa kanisa alipokutana na Rais Katalin Novak wa Hungary na waziri mkuu wa taifa hilo Viktor Orban anayefahamika kwa misimamo mikali ikiwemo ya kuwapinga wahamiaji. Papa Francis alitumia hotuba yake mbele ya viongozi wa Hungary kusisitiza umuhimu wa mshikamano wa Ulaya na kwa bara hilo kufungua milango kwa wale wanaotaabika. Baba Mtakatifu Francis amesema Ulaya inapaswa kuwa faraja kwa watu waliotengwa na kuwakaribisha bila ubaguzi wale wanaokimbia madhila sehemu wanakotoka. Mnamo siku ya Jumapili, Papa Francis anatarajiwa kuongoza misa kubwa mjini Budapest katika siku ya tatu na ya mwisho ya ziara yake nchini Hungary. Seoul. Dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema makubaliano yaliyofikiwa hivi karibuni kati ya Marekani na Korea Kusini yanayolenga kuimarisha usalama wa Korea Kusini yatazidisha uhasama kwenye rasi ya Korea. Matamshi hayo ya Kim Yo Jong, mwanamke aliye na usemi mkubwa katika utawala wa Korea Kaskazini, yanafuatia ahadi ya Marekani ya kuipatia Korea Kusini taarifa zote muhimu na mipango ya Washington ya kuzuia kitisho cha nyuklia cha Korea Kaskazini. Ahadi hiyo ilitolewa mapema wiki hii wakati wa mkutano kati ya Rais Joe Biden wa Marekani na mwenzake wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol mjini Washington. Yong amesema mkataba baina ya Washington na Seoul utaifanya Korea Kaskazini kuimarisha zaidi uwezo wake wa kuzuia kutokea vita vya nyuklia. Yumkini matamshi yake yanamaanisha serikali mjini Pyongyang haitasitisha majaribio yake ya silaha nzito ambayo yamekuwa yakikosolewa na jirani yake Korea ya Kusini pamoja na Marekani. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Rio de Janeiro. Rais wa Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ametia saini amri za kuanzisha maeneo Kutimiza ahadi yake ya kuzuia ukataji wa miti na uharibifu mkubwa wa mazingira hususan kwenye msitu wa Amazon, Rais Lula amesema ataendelea kutenga ardhi kwa ajili ya jamii za asili zinazosifika kwa utunzaji mkubwa wa mazingira. Mwanasiasa huyo mrengo wa kushoto anataka ifikapo mwaka 2030 kusiwe na shughuli zozote za ukataji wa miti ndani ya hifadhi ya msitu wa Amazon unaotegemewa na ekolojia ya dunia. Kinshasa. Kamanda wa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kilichotumwa mashariki mwa Kongo kupambana na waasi wa M23 Jenerali Jeff Nyagah amejiuzulu. Taarifa iliyotolewa jana jioni imesema kujiuzulu kwa jenerali huyo kunakuja siku moja baada ya serikali ya Kongo kuitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya marekebisho muhimu kwenye kanuni zinazoongoza operesheni ya kikosi cha umoja huo mashariki mwa Kongo ili kuepusha kile Kinshasa imekitaja kuwa hali ya mparaganyiko. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Kongo Christophe Lutundula aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamis kwamba nchi yake imeionya jumuiya hiyo kuhusu utendaji unaotia mashaka wa kikosi hicho. Inaarifiwa kuwa moja ya sababu za kujiuzulu kwa kamanda huyu ni kutopendezwa kwa Rais Felix Tshisekedi wa Kongo na msimamo wa Jenerali Nyaga wa kukataa kuwaamuru wanajeshi wa kikosi chake kupambana na waasi wa M23. Kandanda. Klabu ya soka ya Simba nchini Tanzania imeshindwa kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kupoteza mchezo wake wa duru ya pili ya robo fainali dhidi ya klabu ya kandanda ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Simba ilipoteza mchezo huo kupitia mikwaju ya penalti iliyokamilika kwa Wydad kupachika wavuni magoli 4 dhidi ya 3 ya klabu hiyo ya Tanzania inayofahamika pia kama Wekundu wa Msimbazi. Katika mchezo huo usiku wa kuamkia leo, klabu ya Wydad ilipata ushindi wa bao 1-0, matokeo yaliyolazimisha mchezo usawazishwe kwa penalti.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Naam, na miongoni mwa tutakayokuletea asubuhi hii ni pamoja na yale ambayo yanaendelea kujitokeza katika mzozo huko nchini Sudan. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na mashirika mengine yatahadharisha kuwa vifo vinavyotokana na njaa vyazidi kuongezeka barani Afrika.
Hii sasa ikakuwa too much, lakini sasa kwetu ndani ya manyumba hakuna kitu lolote iko ndani ya manyumba, kila kitu yote hakuna kwa manyumba.
Nchini Kenya, wakazi wa vijiji kadha huko Naivasha na Narok walazimika kuyahama makazi yao na kulala nje usiku. Kulikoni? Kanasi, mimi ni Lilian Mtono. Na uchambuzi asubuhi hii unaanzia huko nchini Sudan ambako hali ya kiusalama bado si shwari katika wakati ambapo shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR likiarifu idadi kubwa ya raia wakikimbilia mataifa jirani. Hapo jana kuliripotiwa milio ya bunduki na milipuko katika mji mkuu Khartoum na unaopakana nao wa Omdurman licha ya kuongezwa muda wa kusitisha mapigano. Mengi zaidi kuhusu yanayoendelea huko ni katika ripoti ya Rashid Chilumba.
Licha ya kuwepo makubaliano ya kurefusha usitishaji mapigano, mashambulizi ya anga na mizinga ya vifaru viliendelea kusikika usiku wa kucha kuamkia leo kwenye mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na mji wa jirani uitwao Bahri. Makabiliano hayo yameuweka rehani mkataba wa kuacha kupigana kwa muda wa saa 72 zaidi uliofikiwa kati ya vikosi vya jeshi la taifa na wapiganaji wa kikosi cha wanamgambo wenye nguvu cha RSF. Wingu la moshi mzito lilitanda kwenye viunga vya mji wa Khartoum huku milio ya risasi na makombora vikisikika kwenye maeneo ya makazi ya watu. Jeshi limekuwa likitumia ndege za kivita ikiwemo zisizokuwa na rubani kuzishambulia ngome za RSF mjini Khartoum. Ikumbukwe mapigano hayo yanahusisha vikosi vinavyomtii mkuu wa jeshi na kiongozi wa taifa Abdel Fattah al-Burhan dhidi ya vile vya hasimu wake Mohamed Hamdan Daglo anayeongoza kikosi cha RSF.
Wengi wakazi wa mji wa Khartoum na viunga vyake wamezingirwa na mapigano makali wakiwa hawana chakula, maji, mafuta na hata umeme. Mkazi mmoja aliyejitambulisha kwa majina ya Mahsin Al-Wahdi amesema wamekuwa wakisikia mingurumo ya ndege za kivita na makombora, na wengi wakazi wa mjini Khartoum ikiwemo yeye binafsi wana wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa maisha yao. Hadi sasa watu wasiopungua 512 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 4200 wamejeruhiwa tangu kuzuka kwa machafuko hayo nchini Sudan mnamo Aprili 15. Umoja wa Mataifa kwa upande mwingine umearifu kwamba kuna mapigano yanaendelea kwenye jimbo la Darfur ambalo tangu mwanzo tayari limeharibiwa na vita. Inaaminika watu wasiopungua 96 wamepoteza maisha huko Darfur kutokana na mapigano hayo. Pande zinazopigana kila mmoja amemlaumu mwenziwe kuwa chanzo cha kukiuka masharti ya kusitisha mapigano. Kikosi cha RSF kimesema jeshi ndiyo limeshindwa kuheshimu mkataba wa kusitisha mapigano kwa kufanya mashambulizi ya anga kwenye kambi zake katika mji wa Omdurman unaopakana na Khartoum. Jeshi kwa upande wake limesema ni vikosi vya RSF ndio vimetibua usitishaji wa mapigano. Mkataba huo wa kusitisha vita ulipaswa kuheshimiwa angalau hadi usiku wa manane siku ya Jumapili. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umetoa tahadhari kuhusu wafungwa ambao ni washukiwa wa uhalifu waliotoroka magerezani nchini Sudan, huku kukiwa na ghasia zinazoendelea nchini humo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu Ravina Shamdasani amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kuwa wamesikitishwa sana na taarifa za wafungwa kutoroka magerezani. Matamshi yake yanafuatia wafungwa kutoroka jela kadhaa tangu ghasia ya kuzuka kote nchini Sudan wiki mbili zilizopita, ikiwa ni pamoja na kwenye gereza lenye ulinzi mkali linalowashikilia washukiwa uhalifu wa kivita.
Naam, alikuwa ni Rashid Chilumba na ripoti hiyo kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kujitokeza huko nchini Sudan. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na mashirika